Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa na mimi ni Shalom Robert. Katika kukabiliana na tatizo la ugonjwa wa upumuaji, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Iringa imeadhimisha wiki ya sheria kwa kutoa msaada wa vifaa tiba kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa vitakavyosaidia watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kupumua pamoja na magonjwa mengine yanayowakumba watoto chini ya umri wa miaka 5. Akiongoza jopo la watumishi wa mahakama, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Dr. John Utamwa anasema lengo la kutoa msaada huo ni kuhakikisha wanakuwa karibu na jamii, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi.
Vifaa ambavyo tumevileta na tunadhani vitasaidia sana, na hii sasa ni kufungua milango ya mashirikiano ninyi kama wateja wetu na mahakama. Tunajua mahakamani sio mahali pa kukaribisha watu, lakini pia ni mahali ambapo natoa huduma za kijamii kama ambavyo mnatoa hospitali.
Awali akipokea msaada wa vifaa hivyo, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Dr. Isaac Mlai anasema vifaa hivyo vitasaidia kuboresha huduma kwa watoto.
Zaidi ya asilimia 90 ya vifaa ambavyo tumevipokea leo tulikuwa hatuna kabisa. Ukiongelea masuala ya non-rebreather mask, ukiongelea hizi valve holding chambers tulikuwa hatuna kabisa, na hizi ni vifaa ambavyo vinasaidia sana kwa watoto wale ambao wanapata magonjwa ya njia ya hewa, ambao tunahitaji kuingiza hewa kwenye mapafu yao au dawa kwenye mapafu yao. Tulikuwa hatuna hivyo vifaa, kwa hiyo vinatusaidia. Suction machine tulikuwa nazo, lakini kwa kuongezea inakuwa inatusaidia zaidi. Uhitaji ulikuwa ni mkubwa kwa kweli.
Katika hatua nyingine, watumishi hao wametoa vifaa mbalimbali katika kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Huruma, na hapa anaeleza wanavyowalea watoto na msaada huo utakavyowasaidia.
Kituo chetu kimeshalea zaidi ya watoto 800. Ni watu wazima, wameoa, wameolewa, wenye familia zao, wanaendelea na maisha na wanaendelea kulijenga taifa. Ninapoongea hapa leo tuna watoto 73. Wavulana wakiwa 31 na wasichana 42.
Lakini kwa changamoto na historia fupi ambayo tumeipata hapa, tunaamini ya kwamba tunaweza kuwa tunajipanga na kutembea kila mara, ili angalau hata sio kwa tuwe kati ya wadau ambao wanaona na kuthamini juhudi na jitihada zinazofanywa na kituo, na kwa nafasi yao ama kwa nafasi yetu sisi kama wadau wenu wengine, kwamba tuone namna gani ambavyo tunaweza angalau kwa kiasi kidogo kushiriki katika kusapoti kazi zinazofanywa na kituo.
Sisi tunasema ni asante, tutaendelea kuwaombea katika shughuli zenu, muendelee kufanikiwa hata kwa ajili ya familia zenu. Mungu akaendelee kuwabariki. Pia Mungu awabariki hata kwa ajili ya hiki ambacho mmetuletea.
Mtazamaji, siku ya sheria inakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo zama za mapinduzi ya 4 ya viwanda, safari ya maboresho ya kuelekea mahakama ya mtandao.